Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah ladhim. Mwanangu,
Mama, umeanza tena. Hizo astaghfirullah za nini tena? Kipi cha ajabu ambacho umekiona wewe mpaka useme hivi?
hivi hujioni kama uko uchi?
Niko uchi? Nipo uchi hapa hivi. Mama, si nimevaa nguo kabisa hii au?
Huu ni mwezi wa Ramadhani mwanangu, unatakiwa kujistiri. Siku za kawaida huwa nakuacha, sisemagi hata na wewe. Hebu mheshimu kaka yako, niheshimu mimi. Utaki kuswali, utaki kufunga, unashindwa kujistiri mwanangu.
Ha. Mama, si nimejistiri mimi, nimevaa nguo hizi hapa au nataka nitembee uchi?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ujioni kama uko uchi?
Mama, nipo uchi kivipi? Na kati nimevaa kabisa, nimependeza, unaona? Nimependeza kabisa. Mbona kwa hivyo?
Muogope Mwenyezi Mungu mwanangu. Hebu nistiri hata mimi mama yako. Hebu rudi ndani, nenda kavae nguo.
Mama, umeanza tena. Sasa nguo nikavae mara ngapi? Nimejistiri bado unaongea. Na naondoka. Nikirudi hizo astaghfirullah zako sitaki nizisikie tena. Nikwambie kabisa tutagombana.
Ya Rabbi wasamehe, ikibidi dua tuwaombe. Ya Rabbi wasamehe.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba tunusuru na hivi vizazi.
Ya Ramadhan, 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 Ya Ramadhan,
Rashmi wewe.
Jamani kaka huyo. Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Heri.
Wema.
Umemwona wifi yako hata hajapoa yani.
Kwa kweli.
Wa moto lakini kakumisi. Si unajua toka tulivyoondoka hatujarudi.
Kweli. Pamebadilika
Unayonaje mazingira mazuri eh?
sana.
Ya Ramadhan, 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 Ya Ramadhan. Uchawi umekisiri, ukiona wafunga kweli, kumbe nyoyo zina siri, ni waongo wao.
Mrembo.
Hizo nazo shilingi ngapi hizo?
2500.
Mashallah. Inafaa. Haya. Na hiyo kabeji hapo. Haya, binti. Sasa kana nafasi.
Siwezi kufanya hivyo.
Ah, binti.
Baba, kama ununua biashara, nunua biashara. Mimi sipo hapa kwa ajili ya mambo hayo.
Usio mkali. Mambo madogo tu haya. Kwa hiyo namba tu unaninyima. Unajua kama mimi ni mteja wako?
Mteja wangu. Sasa mbona vitu hujalipia?
Binti, sio mkali. Unajua hata nyuki ni mkali, lakini asali yake inaliwa. Shauri yako. Ongea na watu, vae viatu. Haya.
Wewe mzee vipi?
Kwaheri. Nitarudi baadaye.
Baba hataki kufunga, cheki mambo anayotenda, dhambi anazozitenda. Aha, ukimwona utazani ni muungwana, kumbe kanzu imeficha siri bwana, kwa matendo ambayo anafanya. Aha, ya Rabbi wasamee, ikibidi dua tuwaombe.
Wifi yangu karibu.
Asante, naona kumepoa.
Usijali, muda si mrefu kutaanza kuchangamka.
Aya, sawa, hamna shida.
Vipi umefunga?
Naachaje kufunga? Si unajua tena kaka yako anajifanyia shehe.
Nikajua hujafunga kwa ajili ya safari.
Hapana, siwezi kuacha kufunga, nimefunga.
Pole kwa saumu.
Kwa hiyo naona mmenisahau. Mnasemeshana wenyewe, mmesahau kama hapa kuna kaka yako na wewe umesahau kama hapa kuna mume wako, natakiwa mshirikishe mazungumzo, nyewe mnajiachia tu.
Wewe naye. Si kila siku tunaongea nini, lakini sasa nilimisi wifi yangu tu. Maana kila ukija unakujaga wewe mwenyewe peke yako, hata hujagi na wifi. Leo hii umeniletea wifi yangu, nisiongee naye?
Wifi yangu mzoee tu huyo, ndivyo alivyo.
Hata kama Lashmi kuongea kwenye simu hatujaonana, lakini ni mazungumzo tu. Umeona? Leo hii mimi nimekuja, nimekuletea wifi yako, au nimefanya makosa kuja na wifi yako?
Haujafanya makosa bwana kaka.
Mimi nilivyoona likizo imedondokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, nikasema sio vibaya kuja nyumbani, nije nifunge pamoja na wadogo zangu, pamoja na baba yangu, yaani familia kiujumla. Na ndio maana nikaja. Sasa naona wewe uko busy na wifi yako, mbona unanisahau kabisa?
Amna bwana kaka. Sisi tunafurahi sana uwepo wenu wote kufika hapa.
Ashmi, nimekumbuka. Wengine wako wapi? Mbona uko mwenyewe alafu nyumbani pamepoa hivi?
Walikuwa yani muda si mrefu wametoka sasa hivi.
Na baba naye yuko wapi?
Baba kaenda kwa rafiki yake kule chini kama kawaida yake yani.
Kuna futari gani hapa leo?
Kuna miogo ya jana. Baba alitunulia miogo tele ipo ndani. Yaani bora hata umekuja kakaangu, utunulie hata futari tubadilishie, maana tushachoka futari ya miogo.
Sawa. Lakini mimi hiyo miogo nimeimisi sana. Maana tukiwa kule nyumbani huyu wifi yako anapenda kudeka sana. Yaani vyakula vyake vya kizungu zungu zungu zungu. Kila nikimwambia mimi napenda viazi vitamu, napenda mihogo, lakini yeye hataki. Ukirudi utakuta amekuchemshia vitu anavyovijua yeye, mara tambi, sijui nini. Kwa hiyo mimi ninachokuomba mdogo wangu, uniandalie hiyo miogo, alafu wewe na huyu wifi yako cha kudeka.
Nitawapatia pesa ili mkanunue futari ambayo nyie mtaipenda.
Sawa kaka, nitashukuru. Mwenyezi Mungu akuongezee pale ulipopunguza. Alhamdulillah.
Inshallah.
Jamani, mbona kama unafanya upendeleo? Kwa nini dua nzuri zote namuombea kaka yako tu, alafu mimi mmenitenga, uniombee dua yoyote?
Usijali wifi yangu, nitakuombea naye dua nzuri.
Sio nisijali, na mimi niombee dua hata kidogo tu niriziki. Unamwombea kaka yako tu dua nzuri, lakini mimi umenitenga.
We nao alikupiti jambo.
Sio alinipiti jambo. Kwa nini dua zote nzuri anakuombea wewe? Mimi mmenitenga.
Kaka yangu, mnapendezana sana. Mashallah, wifi yangu ni mzuri sana.
Hapo sawa sasa, hapo nimeridhika.
Wifi, basi tuingie ndani.
Sawa, tunaenda ndani, lakini na wewe usije ukaondoka Ramadhani, maana nakujua.
Ya Ramadhan, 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 Ya Ramadhan.
We vipi? Mbona nishangaa hivyo?
Samahani. Kwanza jina lako unaitwa nani?
Naitwa Hadija, kuna shida gani?
Astaghfirullahi alazim. Hadija. Wewe ni Khadija alafu unavaa mavazi hayo? Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unavaa mavazi hayo? Kwa nini unavaa hivyo? Kwa nini unavaa hivyo? Kwa nini unashindwa kujistiri mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Hey. We mkaka, naona umetumwa. Umetumwa. Si ndio hivyo? Sasa sikiza nikwambie. Kama umetumwa huko sio hapa. Nivaeje? Unataka nivaeje? Nimevaa, nimependeza, nimetulia, unaanza kunisema sema. Kama unataka niambie.
Mimi nikutake wewe ambaye muda wote unasogelewa na mashetani. Nisikilize kwa makini sana. Wewe ni binti wa Kiislamu. Kama ni binti wa Kiislamu, unatakiwa kuwa na haiba, uoga, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaribu kujistiri, jaribu kuogopa hata mwezi.
Hivi nyie mna matatizo gani? Nyumbani shida, huku njiani shida. Mna matatizo gani nyie? Sasa sikiza nikwambie. Hiyo Ramadhani yenu ninyi wenyewe, sio mimi. Sijui umenielewa? Hiyo Ramadhani yenu ninyi wenyewe. Basi.
Ya Rabbi wasamehe, ikibidi dua tuwaombe.
Astaghfirullah. Allah ninusuru na hili jambo.
Ya Rabbi wasamehe, ikibidi dua tuwaombe.
Sasa Rashmi, mimi hapa nasubiri tu muda ufike. Naamini kwa siku ya leo nitaenjoy sana kula futari ya mihogo. Na kwa kuwa umeandaa wewe, najua itakuwa nzuri sana kwa sababu unajua ile futari ya mihogo ya nazi namna gani ambapo huwa inaandaliwa.
Mume wangu, unataka useme sijawahi kukupikia vitu kama hivyo?
Mke wangu, kila penye sifa unataka usifiwe. Mimi najua we ni mpishi mzuri sana, lakini kuna utofauti wa mapishi. We vyakula vya kizungu uko vizuri sana kupika, lakini mdogo wangu anajua sana kupika vyakula vile vya kinyumbani. Hiyo ndo tofauti yenu, lakini wote ni wapishi wazuri yote kwa yote. Baba, kwa nini umevaa kofia kiuni hivyo? Alafu huyu binti ni nani?
Juma, mimi navaa kiuni?
Unanivunjia heshima sio? Aha. Sasa huyu ni mama yenu. Na naomba mheshimu kama mama yenu. Mpumbavu.
Baba, kwa nini unanizalilisha? Eh? Niwezaje kumuita huyu mama binti wa 2000 huyu? Mtoto mdogo kabisa huyu. Tena nikimwangalia kwa umri wake alitakiwa awe shule. Lakini wewe leo hii unaniletea humu ndani na kuniambia mimi nimuite mama. Hilo swala haliwezekani kabisa.
Juma, naomba uheshimu sana maamuzi yangu. Ina maana huu mwezi wa Ramadhani umeanza kuujua kabla yangu mimi? Eh?
Hapana baba, tunafahamu wewe ni mkubwa kwetu na wewe ni mzazi wetu. Na wewe ndo wa kwanza kuliona jua na Ramadhani wewe ndo wa kwanza kuifunga. Lakini unatukosea baba. Hebu tazama. Hapa yuko mwanao. Hapa yupo mkwe wako. Na mimi ni mwanao wa kiume. Ina maana nimefanya makosa mimi kumchukua mke wangu. Kusema kwamba likizo hii kwa kuwa imedondokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi twende tukafunge nyumbani na familia, tufuturu pamoja. Matokeo yake unakuja kutulipa hivi. Hapa si unanizalilisha mzee wangu. Unatujengea picha gani? Unatufundisha nini sisi kama wanao? Na we binti, naomba uondoke hapa. Na hapa hakuna hata mmoja ambaye atakuita wewe mama. Sahau kuhusu hilo. Na hatukupendi.
Unachekesha kweli. Baba yenu ndo amenipenda. Kuhusu nyie mniite mama, msiniite mama, hiyo mimi sijali. Alafu kuhusu hiyo Ramadhani mnayoiongelea, hiyo Ramadhani ndo inazuia mimi na baba yenu kupendana. Alafu kwa umenileta mimi hapa ili unizalishe kwa watoto wako.
Hapana.
Ila nini hichi?
Jisikie huru, achana na huyu chizi huyo. Mbavu. Huyu mheshimu ni mama yako. Allah.
We mzee nisikilize. Naomba unitolee huo uchafu humo ndani. Naomba umtoe huyo binti humo ndani.
Wewe.
Mume wangu, jikaze tu, huo ndio ukubwa. Usiongee sana, utakufuru Mungu. Mwombee tu dua babako.
Rashmi, ina maana haya ndo maisha ambayo huwa mnayaishi na baba, si ndio? Lakini kama alikuwa anaufanya huu upuuzi siku zote, kwa nini wakati nakupigia simu ulikuwa uniambii kwamba baba anafanya tabia za ajabu? Kiasi kwamba mmelifuga hili tatizo mpaka leo hii anashindwa kujizuia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kuna umuhimu gani wa mimi kuja hapa? Na maana mimi nimemleta mke wangu ili nije kufedheheka.
Naomba unisamehe. Pia wifi yangu, naomba unisamehe. Pia naomba umsamehe baba yangu.
Wifi yangu Rashma, wala hujanikosea, na isitoshe pia mzazi akosei. Kilichobaki mwombee tu dua, mwombee dua. Mimi najua haya ni mapito tu, atabadilika wifi yangu. Kuwa na amani, mwombee Mungu. Mimi naona cha msingi cha kufanya sasa hivi tuandae iftari, kwa sababu muda ushakaribia, zana hiyo inakaribia. Kwa hiyo hayo tufanye yamepita tu.
Mimi nitaenda kufuturu msikitini. Sina mudi tena ya kufuturu hapa. Tutaonana nikisharudi msikitini.
Wafunga kweli, kumbe nyoyo zina siri, ni waongo wao.
Alachalio wewe, alachalio, alachalio mama ngwa alachalio, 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 alachalio mama ngwa alachalio, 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 alachalio mama ngwa alachalio, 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 alachalio mama ngwa alachalio, alachalio wewe, alachalio. Alachalio wewe, alachalio, alachalio mama ngwa alachalio. Nachindi chalala kichapa magara ndacheroga. Nimewaita hapa kwa kusudi maalum. Mnajua kwamba kuna mfungo unaendelea na huu ni mwezi wa Ramadhani, kiasi cha kwamba watu wanaswali sana mpaka wanatuharibia mambo yetu, na hilo nyinyi mnaliona, kiasi cha kwamba hata mtaani hatuna uhuru. Ila nilichowaitia hapa, nataka niwape maelekezo. Mimi juzi tu hapo usiku saa 9 nimekoswa koswa, ila kwa ukubwa wangu nikajimodify mwenyewe nikatoka. Kwa hiyo nilichowaitia hapa ni kitu kimoja tu, tunapoenda kwenye kazi zetu muwe makini sana, sawa? Tunaelewana?
Ndiyo mkuu.
Uchawi umekisiri, ukiona wafunga kweli, kumbe nyoyo.
Mama, Allah akujalie na kuzidishie zaidi ya hapo, maana si wote ambao wanaweza wakafunga na pindi wana matatizo kama wewe.
Amina.
Mama yangu, una vidonda vya tumbo, lakini unajitahidi unafunga. Ni jambo la kumshukuru Mungu pia, na pia nakuombea kwa Allah uendelee kufunga.
Amina mwanangu.
Asalamu alaykum jamani.
Waalaikum salaam.
Wa alaikum salam.
Nimekumisi sana mamangu.
Nimekumisi binti yangu.
Haya za hapa.
Salama nzuri.
Nzuri.
Vipi kaka?
Salama kwema.
Nzuri.
Hivi mjuu upo toka muda ama leo tu?
Na kama wiki moja. Lakini si unajua mimi muolewa. Kwa hiyo kutembea tembea sio sana.
Ah, sawa, ni jambo pia la heri. Sasa mama, mimi naomba niwaache nikafuatilie mambo ni iftari, maana cheki ndio muda huu.
Haya mwanangu.
Kwa hiyo kaka, hujanimisi wala nini, unataka kuondoka?
Ah, dada si upo? Mimi nipo. Kwa hiyo nikirudi tutakaa tutaongea.
Basi sawa, kuna shida.
Baba, niwache.
Haya mwanangu.
Haya vipi mama?
Alhamdulillah. Za huko
Sasa uko nzuri.
vipi mkweo, mkwe wangu, ifi zako hawajambo?
Jambo, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Hivyo hivyo siku zinasonga.
Mmefunga?
Tumefunga ndio. Lakini mama, kuna jambo kubwa sana nataka nikwambie.
Jambo gani hilo tena?
Kumbe mama, kuna watu hawana uoga kabisa na Mwenyezi Mungu. Yaani ile hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu hawana.
Unamaanisha nini mwanangu? Hebu niweke wazi basi nijue unachozungumzia nini.
Yaani mama, mpaka naogopa nitatengua saumu yangu. Lakini Mwenyezi Mungu anisamehe tu. Acha niongee. Mama, kiukweli baba mkwe mambo anayoyafanya hata yampendezi Mwenyezi Mungu. Na sio Mwenyezi Mungu tu, hata mimi hanipendezi. Kiukweli naumia sana. Yaani hapo nyumbani kutwa analeta mabinti wadogo, yaani ni wadogo sana.
Analeta wadada kwa ajili ya kuja kuwafuturisha, analeta wadada kuja kuwasaidia, labda muwafundishe dini, analeta wadada kuja kufanyaje? Mbona uniweki wazi?
Yaani Ningesema hata anashukurullahi taala, ingekuwa anawasaidia au mabinti au angewapa ajira ya kazi, lakini afanye hivyo babangu yule. Analeta mabinti kuwafanya kama wake zake.
Astaghfirullah alazim. Kwani anafanya hivyo?
Kiukweli inaniumiza sana kama binti wa Kiislamu, na sio binti tu wa Kiislamu, kama mkwewe inaniumiza sana mama.
Kwa maana hiyo kuvaa zile kanzu, zile barakashia ni anajificha uovu wake.
Mama, sio kila anaovaa kanzu ni shehe. Yaani anaovaa kanzu ni sawa sana nyumba. Unajua nyumba zinaficha mambo mengi, na kanzu pia ndo hivyo hivyo.
Basi nikutoe hofu binti yangu. Katika hilo jambo kwanza lisikutishe. Jambo la kwanza, kwa sababu ninaamini katika Mungu. Na wewe mabinti zangu wote nimewalea katika dini toka enzi za baba yenu, pia alikuwa anatufundisha kuhusu dini, kuhusu subira. Kwa hiyo mimi ninachokusihi, Mwenyezi Mungu akujalie moyo wa subira, akupe moyo wa uvumilivu, akupe moyo mshupavu. Kila anayoyafanya mkweo usione kama kitu cha ajabu. Kikubwa mwanangu, kumbuka kusoma dua na kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna mtu anaweza kumbadilisha mkweo au kubadilisha ile familia. Wewe ndio umeenda kuibadilisha ile familia. Kwa hiyo usikate tamaa mapema. Umeelewa? Sijui. Mwenyezi Mungu mimi naamini atakusimamia, atakufanyia wepesi, mambo yako yataenda vizuri.
Amina, insha Allah.
Karibu binti yangu. Tena mdogo wako alikuwepo hapa Adija. Adija!
Hivi ameacha hayo mapepe yake.
Kaacha wapi? Hajaacha hata kidogo.
Ina maana mwezi huu mtukufu ndo wa kufanya mema. Kwani mama muhusii huyu mtoto?
Nimeongea mimi, nimeongea tena. Yaani saizi sitaki kupandisha sukari wala vidonda vya tumbo mimi. Na hivi baba mkwe wako anavyopenda kuzoazoa watoto wa 2000, atambeba huyo mdogo wako.
Ah, ah, mm, ah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Baba hataki kufunga, cheki mambo anayotenda, tabia anazozitenda.
Shebuda.
Aha, ukimwona
Ndugu yangu naona umetulia, saumu kali sana hii. Lazima utulie sehemu ambayo ina upepo. Unajua ndugu yangu, katika mwezi huu ndio inabidi tuwe karibu sana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tukiwa naye karibu tunapata neema zake. Yaani hata sisi vitu vyetu tukimuomba inakuwa ni rahisi kutufungulia. Shehe wangu. Tena mwezi huu inabidi tusimamishe visimamo vya usiku, sababu Allah anapokea sana dua za usiku kaka. Na sisi ukifikiria tupo kwenye kupambana, huu ndo wakati wa kuwa karibu na Allah kaka. Tumshirikishe sana Mwenyezi Mungu kaka. Tuseme inshallah ndugu yangu. Tuseme inshallah kaka.
Wakala.
Astaghfirullah. Sasa Buda, unataka tuseme tupo katika nchi za Uarabu, sehemu ambayo kuna ubaridi sana, kwamba ukiongea unatokwa na moshi. Sawa baba. Mimi mbona sitoki? Mbona baba umetoka moshi?
Mimi hapa tumbo langu lina vidonda. Kwa hiyo vile vidonda vya tumbo vinatengeneza asidi tumboni. Ile asidi inakuja inapanda mpaka hapa inatengeneza moshi.
Shehe wangu, mimi nilikuwa ninaenda dukani. Kama mimi unanidanganya haya, ila jua kwamba Allah ndo anakuona, huwezi kumdanganya Allah. Allah alali wala sinzii hata mara moja. Unamdanganya Mungu wako ndugu yangu. Sawa baba, eh? Endelea. Wewe si unatoa moshi? Toa baba.
ya Rabbi wasamee, ikibidi dua tuwaombe. Ya Rabbi wasamee, ikibidi dua tuwaombe.
Adija mdogo wangu, mbona upo hivyo? Ina maana uheshimu huu mwezi, si ndio? Hayo ni mavazi gani? Adija, hayo ni mavazi gani? Wewe si mtoto wa Kiislamu? Sitaki niamini kwamba upo katika kundi la makafiri.
Hivi kaka, mimi napenda kuniingilia sana. Eh? Fanyeni mambo yenu na mimi nifanye ya kwangu. Kwani mnakuwa hivyo? Au nikikaa hapa hivi mnaona kama na bana bana, amli chakula mkashiba. Eh? Haya, huo ukafiri wangu mimi uko wapi?
Hivi Adija mdogo wangu, unapata wapi ujasiri wa kumjibu kakako? Basi jaribu hata kidogo kuwa na hofu ya Mungu. Mdogo wangu, kwa nini unakuwa hivyo? Hebu jistiri basi, mtoto wa kike. Usizani mimi dadako nimeolewa nilikuwa kama wewe hivyo, hapana. Nilikuwa ninajistiri. Mdogo wangu, umepotoshwa na nini? Uogopi hata huu mwezi mtukufu? Hem, jaribu kufanya hata maufira. Mdogo wangu, dunia ina mwisho hii. Mungu kakupa nafasi mwezi huu, basi itumikie vizuri. Tumia muda wako vizuri, uende usifike hata mwaka ujao. Sikuombei hayo, Mungu akuepushie mbali.
Hivyo dada, kumbe nawe mieyusho eh? Kwa hiyo kupata kwa kandoa kako na wewe sasa unajikuta mkufunzi wa wenzio. Si ndio hivyo?
Ya Rabbi wasamehe, ikibidi dua tuwaombe. Ya Rabbi wasamehe, ikibidi dua tuwaombe.
He ya Rabbi, nakuomba tupe maghfira, tustiri na vizazi vyetu ya Rabbi, vinaangamia ya Rabbi. Mama.
Ya Ramadhan, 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 Ya Ramadhan.
Umechoka mume wangu? Saumu imekuchosha.
Imenipeleka.
Karibu.
Asante.
Uchawi umekisiri, ukiona wafunga kweli, kumbe nyoyo zina siri, ni waongo wao.
Mume wangu, mbona wako papala hivyo? Umekumbuka kusema hata bismillahi?
Aya, nimesahau.
Oh ya Rabbi.
Bismillahi akhir, bismillahi awal. Alafu nimekumbuka mke wangu. Hivi ni kwa nini wewe unaniamsha saa 5? Mimi naona muda mzuri wa kula daku ni saa 8, saa 9. Sasa saa 5 unavyoniamsha wewe, mimi nakuwa sikuelewi na sitaki uniamshe saa 5. Ikishindikana basi nisile hilo daku lenyewe.
Mume wangu, nikikuamsha saa 5 utapata muda mwingi wa kupumzika, lakini nikikuamsha saa 8, saa 9 uone unapata muda mchache sana wa kupumzika.
We. Nisikilize. Shida ninayoipata mimi naijua mwenyewe. Kwa hiyo ninavyokuambia kitu niamshe muda fulani, sitakiwi kupingwa. Mimi ndo mwanaume ndani ya nyumba. Unanielewa?
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Nitafanya hivyo utakavyo.
Jitahidi kupika leo.
Mume wangu, lazima nipike kitu roho inataka. Mume wangu tena nimpikie chakula cha ovyo?
Haiwezekani.
Hauna uzuri unachangia.
Sio uzuri tu.
Alafu hiyo nyanya umeweka nyingi, usije kama unachukua gengeni kule unajichotea tu.
Mume wangu nimeweka nyanya koko. Nikijua mume wangu hata msingi ukikata lazima tutaniongezea.
Naijua hiyo.
Allah atajalia.
Ankwei.
Na chindi chalala kichapa magara ndachero ba. Nimeshawaelekeza sana kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wanafanya ibada, watu wanaswali muda wote, lakini nyinyi hamuelewi. Hasa wewe sasa, angalia, umenasa. Nisingekuwepo singezalisha uchawi wewe. Huu mwezi mtukufu unapaswa muwe makini sana. Ndio maana siku hiyo nimewaitisha kikao kuwaambia kuweni makini bwana, na siku nyingine ukirudia sintokusamehe kama. Sawa? Ayubu yaga yaga yegege aya wanangu aya usiku ayu tuondoke.
Uchawi umekisiri, ukiona wafunga kweli, kumbe nyoyo zina siri, ni waongo wao. Ramadhani njema waja tufungeni, tuacheni dhana waja tufungeni. Ramadhani njema waja tufungeni, tuacheni dhana waja tufungeni.
Ah, mashallah. Huyu Juma huyu anajua kuchagua kutoka zuri yaka. Ah, basi tena tosha kwa mke wa mwanangu. Ah. Haya. Ah, mkwe. Mkwe. Mashallah. Ah. Mkwe, jicho hilo, jicho hilo mkwe. Mwanangu anajua kuchagua. Mkwe. Ah. Tutaona baadaye eh? Sawa mkwe. Eh?
Ah, baadaye basi.
Baba hataki kufunga, cheki mambo anayotenda, dhambi anazozitenda.
Astaghfirullah. Kama ndo kustirika ndo huku. Ya Rabbi nipe maghfira, nistiri mimi. Mtihani mzito.
Ya Rabbi wasamee, ikibidi dua tuwaombe. Ya Rabbi wasamee, ikibidi dua tuwaombe. Ya Ramadhan, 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 Ya Ramadhan.
Mama. Sasa unafuata nini huku nyuma? Eh? Na wakati unajua sasa unaumwa wewe na matatizo. Umefunga tena. Na mvua yenyewe unajua sasa mvua imenyesha. Huku nje unafuata nini jamani? Eh? Kama sio kutafutia lawama. Unajua kabisa una vidonda vya tumbo lakini bado endelea kufunga. Kwani si uache? Eh? Au labda ukifunga ndio utaenda peponi? Eh? Hem, nyanyuka hapo. Nyanyuka. Anda kutufia hapa sasa hivi eh? Majirani watuchukulie vibaya, si watu sisi hatujali wewe. Nyanyuka bana mama. Asa kulifuata nini wewe kwenye miutelezi huko?
Nilifuata mchaichai.
Asa mchechee wa nini eh? Kwani si hatupo? Si ungetuambia tungekuletea. Ndo alama zenyewe hizi sasa. Eh. Nyanyuka huko. Nyanyuka.
Siwezi.
Eti siwezi. Kutuchosha tuangalie maji yenyewe kwanza vikupo michafu. Eh, jamani. Pole pole. Ah.
Ya Rabbi wasamee, ikibidi dua tuwaombe. Ya Rabbi wasamee, ikibidi dua tuwaombe. Ya Ramadhan, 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 Ya Ramadhan.
Mke wangu, mke wangu,
Abe.
mbona kama uko mbali sana kimawazo? Vipi, kuna shida?
Mume wangu, ni kweli nina jambo kubwa sana linaniumiza kwenye kichwa changu, yaani nashindwa hata kuelewa nikwambieje wala nianzie wapi, lakini sijui nikikwambia utalipokeaje.
Mke wangu, mbona unafika mbali sana eh? Unajua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa unapokaa na jambo moyoni mwako halafu umefunga na hilo jambo linakuumiza, linakutatiza, huoni kama saumu yako itakuwa batili?
Mimi natamani kukuona ukiwa sawa. Kwa hiyo naomba uniambie ni kitu gani ambacho kinakufanya usiwe sawa.
Mume wangu, kipindi ninasafisha viatu vyako, kukaa sana baba mkwe akatokea. Lakini baada ya kutokea baba mkwe, kuna maneno aliniambia yalinishangaza sana na amenifanya niwaze sana nisipate jibu.
Ndio maana nimesema kuwa huru mke wangu. Niambie ni kitu gani ambacho amekifanya kwako. Eh? Hebu kuwa huru basi.
Baba mkwe katika maongezi yake aliyokuwa akiongea yanaonyesha dhahiri shahiri kuwa ana tamaa na mimi, tena ni tamaa ambazo hata ajali kuwa mimi ni mkwe wala nini. Mimi wakuniambia kuwa mashallah na macho mazuri, hizo si sifa za kitamaa kabisa mume wangu. Isitoshe anasema mashallah mwanangu kajua kuchagua. Mume wangu, hiyo kauli si ni ya tamaa kabisa.
Pole sana mke wangu kwa changamoto unazopitia. Na nikuombe tu endelea kuwa mvumilivu, kwa sababu mzee wangu mimi hapo awali hakuwa hivi kabisa, lakini nashangaa kwa sasa kabadilika kabisa. Yaani ameshindwa kuwa na hofu hata ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Eh? Yaani amekuwa SHEKANZU. Ni mtu ambaye akivaa kanzu anapendeza, lakini matendo yake ni ya hofu. Eh? Mimi nikuombe uvumilie, kwa sababu ni kipindi kifupi tu hiki, na naamini kitapita na tutarudi kwetu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa, lakini dua zako ndo kila kitu na sio machozi. Na shukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukuteua mpaka siku ya leo, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, upo hai na nguvu zako. Basi tumia fursa hii kwa kuwarekebisha watu tofauti tofauti, kuwapa mawaidha, kuwapa darasa, kuwasihi wafanye mema katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu ni wa kujichumia mema, kujichumia baraka za kwenda peponi. Kwa hiyo tutumie nafasi hii pia kumshawishi baba, kumrekebisha baba, kumpa darasa, kumuelimisha masuala ya kidini ili anyooke katika mstari unaotakiwa. Mimi naamini Mwenyezi Mungu ataita kadari yake, atakuwa sawa tu mume wangu.
Mashallah. Hakika sikufanya makosa kukuchagua mrembo wangu. Mwanamke mwenye uvumilivu, mwenye stara, mwenye busara, mwenye hekima. Ni kweli huwa najisikia faraja sana kuwa na wewe. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Mrembo. Unaitwa nani wewe?
Latifa.
Latifa. Oh. Jina zuri.
Asante.
Latifa, unaishi wapi?
Pale mtaa wa pili.
Ah, kumbe ni karibu tu hapa Latifa. Haya, bibi. Mimi naitwa Sheikh Kikoti.
Okay.
Sasa bwana, mimi nimekuelewa sana Latifa. Nataka uwe mama watoto wangu.
Sidhani kama itawezekana, maana wewe mimi nakuona ni sana babangu.
Latifa, mimi sio baba yako bwana. Mimi ni saizi yako wewe. Latifa, ondoa hofu. Sawa mama? Siogope.
Baba hataki kufunga, cheki mambo anayotenda, dhambi anazozitenda. Aha, ukimwona utazani ni muungwana, kumbe kanzu imeficha siri bwana, kwa matendo ambayo anafanya.
Wewe Juma, ina maana hujaniona au?
Nimekuona mzee wangu.
Sasa kwa nini hujanisalimia? Unajifanya mkubwa sasa eh?
Sasa nawezaje kukusalimia mzee wangu aliyakuwa upo kichochoroni, tena uko na binti umejibanza bila kuhofia hata mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Hivi vichochoro vinakuhusu nini? Umeanza ujeuri eh? Eh? Juma, Juma. Oho. Endelea na safari yako. Watu wa siku hizi haina adabu kabisa.
Ni nani huyo?
Mwanangu huyo anaitwa Juma.
Okay. Namuona sala tano kabisa.
Au sura tano gani? Latifa.
Ya Rabbi wasamehe, ikibidi dua tuwaombe.
Mambo ya kuitana itana mchana waga mimi sipendi kabisa. Na sheria zetu unajua ni usiku. Kitu gani kilichokufanya sisi utuite?
Samahani mkuu wangu, kuna dharura tu imetokea, na mimi sio mwingi wa habari wa kuwaita mida kama hii.
Dharura gani?
Juzi mume wangu wakati tunafuturu, kuna kitu aliniambia, amenistua sana. Mimi huwa namwamsha kula daku saa 5, na kama unavyojua tupate muda mzuri wa kufanya mambo yetu, lakini yeye hataki ule muda, anataka saa 9, saa 8. Kama mnavyojua ule ni muda wa sisi kufanya mambo yetu. Sijui nifanyeje mkuu wangu.
Ah, yule ni mtoto mdogo sana. Na ulimwengu wa roho mimi naujua vizuri, mbele na nyuma pia. Kwa hiyo hilo ondoa shaka. Yes, anapiga mbele, sisi tutampiga mbele na nyuma. Sawa?
Ndio mkuu.
Hilo limeisha, nitalifanyia kazi. Au unasemaje mshirika?
Ni kweli kabisa mkuu, inabidi ulifanye hili jambo kwa haraka zaidi kusudi tusije tukamkosa mshirika wetu kwenye kikao.
Kama nilivyokuambia, hilo tutalifanyia kazi na litaisha, na utakuwa na amani. Kuwa na amani tu.
Asante sana mkuu wangu kwa kufika, maana nilikuwa sijui ni nini nifanye.
Na nipende kuwasisitiza, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mnapaswa muwe makini sana. Kinachohitajika ni umakini. Tunaelewana?
Ya Ramadhan, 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 Ya Ramadhan.
Juma,
Swaumu, ni wewe?
ni mimi.
Ama kweli milima haikutani ila binadamu hukutana. Siku nyingi. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Heri.
Heri.
Nyumbani wanasemaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, nyumbani tuko salama. Juma, umerudi lini?
Sina siku nyingi sana. Nimepata likizo kazini. Lakini kwa sababu likizo yangu imeangukia mwezi mtukufu wa Ramadhani, nikasema sio vibaya nikaja nyumbani kufunga na familia saumu yangu.
Ni kweli ni jambo la heri kuja kufunga pamoja nyumbani na familia ikiwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Basi sawa Swaumu. Mimi nilikuwa naelekea masjidi. Nadhani tutaonana wakati mwingine.
Juma, mimi nimefurahi pia kwa kuwa umerudi, maana unajua hapo awali tulikuwa vipi, na ukiangalia umerudi
Naamini kabisa tunaweza tukaendeleza pale tulipokuwa tumeishia.
Unamaanisha nini kusema tuendeleze pale tulipoishia?
Juma, unaelewa ninachokimaanisha? Kwani ukumbuki kama mimi nawe tulikuwa ni wapenzi na tulikuwa tukipendana sana? Kipi ambacho ukielewi?
Naelewa kuhusu hilo Swaumu, lakini kwa wakati huu mimi nimeshaoa, nina mke wangu nampenda, ananipenda, na pia nina hofu ya Mungu. Kwa hiyo sidhani kama naweza kufanya hicho kitu ambacho nakihitaji.
Juma, kumbe umeshaoa?
Ndiyo, mimi nimeshaoa.
Juma, kumbuka uliniahidi vitu vingi sana, na mimi na wewe tukuachana, bali ni wakati ndio ambao ulitutenganisha. Uliondoka, mawasiliano yakawa hamna. Juma, licha ya hayo yote, hata mimi pia nimeolewa, lakini sina furaha katika ndoa niloolewa, sababu furaha yangu ni wewe Juma. Wewe ndo chaguo langu, wewe ndo furaha yangu. Na sio kama hujui, ni unajua Juma.
Nafahamu ya kuwa nilikuahidi vitu vingi sana Swaumu, lakini kama umeshaolewa, kwa nini usitumie nafasi hiyo kuimarisha ndoa yako eh? Kwa nini uhangaike tena na mapenzi ya nje? Mimi kuwa na wewe haitowezekana tena. Naomba tu usahau kuhusu hilo Swaumu.
Juma, tambua nakupenda sana,
Ya Rabbi wasamee, ikibidi dua tuwaombe.
nakupenda zaidi ya sana Juma, hebu nielewe.
Swaumu, kumbuka tupo katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wewe tayari hapo upo katika funga na mimi nipo kwenye funga. Angalia unaangusha machozi eh? Huoni kama unaharibu saumu yako? Kwa nini unaruhusu kuifanya saumu yako kuwa batili eh? Acha kuendekeza basi hisia za mapenzi. Okay, hata mimi pia sihitaji kuharibu saumu yangu. Nisamehe sana kwa maamuzi yangu. Naomba nielekee masjid.
Ya Rabbi wasamee, ikibidi dua tuwaombe. Ya Rabbi wasamee, ikibidi dua tuwaombe. Ya Ramadhan, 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 Ya Ramadhan.
Baba, mkwe.
Mko umerudi?
Shikamoo.
Marahaba. Naona unataka kuandaa iftari sasa.
Ndio.
Vizuri. Iftari yako ya jana tamu. Wewe. Naona mwanangu Juma anafaidi sana. Haya mkwe. Naisubiria hiyo. Leo saumu mapema.
Sawa, ngoja niingie hapo ndani niandae maandalizi ya futari.
Haya.
Ukimwona utazani ni muungwana, kumbe kanzu imeficha siri bwana, kwa matendo ambayo anafanya. Aha, Ya Rabbi wasamee, ikibidi dua tuwaombe.
Mke wangu, sasa hivi saa ngapi hapa?
Hivi ni saa 6 mume wangu.
Yaani masaa yasogei kabisa. Yaani toka nianze kufunga siku ya leo saumu imenikamata sana.
Mume wangu, Kikubwa ni kuvumilia tu.
Sijakataa, lakini sasa saumu imenikamata sana. Lakini mimi nachokuomba kwa siku ya leo, jitahidi kupika mapema sana futari. Kwenda sokoni ukaamua upike mapema sana.
Lakini mume wangu, hivi kweli umefunga wewe?
Nimefunga. Kwani kuna ubaya gani hapo nilicho au kuna kitu chochote nilichokisema ambacho kiko tofauti na mfungo?
Yaani unavyolalamika njaa kana kwamba ni yule tu mtu ambaye anasubiria amesogeza muda wa kula.
Ukisema hivyo mke wangu unakosea. Kwa sababu gani? Tunafunga ili baadaye tuweze kufuturu. Isingekuwepo kufuturu, basi wao ungekuwa wanafunga mpaka siku zinaisha zote. Ramadhani wanaanza mwanzo wa Ramadhani mpaka inapoisha bila kufuturu. Na ndio maana familia zinakaa chini kwamba leo tunapika kitu fulani, leo tunafuturu kitu fulani. Kwa nini sasa? Basi usingekuwa nawaza kama ni dhambi kuwaza chakula.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Na kingine nilikuwa nawaza kama ikiwezekana unifulie nguo zangu vizuri zile. Kesho asubuhi mapema sana nataka niondoke hapa.
Unaenda wapi?
Kuna sehemu naenda lakini narudi. Naenda asubuhi narudi jioni. Ni harakati tu za kawaida hizi mke wangu za kutafuta maokoto. Sasa siwezi kwenda na nguo kama hizi chafu chafu za ajabu ajabu, maana naenda kukutana na watu wenye heshima zao.
Mume wangu, lakini angalau upo kwenye mwezi gani? Iwe kweli unaenda kufuatilia mipango ya hela?
Ni hela mke wangu, kwani unafikiri naenda kufuatilia nini? Au ushaanza wivu wako? Na wivu utakiwa kwenye mwezi Ramadhani.
Hapana mume wangu, ila nakukumbusha tu, tupo kwenye mwezi wa toba, mwezi wa kufanya yaliyo mema. Kwa ni wajibu wangu mimi kukukumbusha.
Unajua ni kwa sababu gani ilifika hatua mpaka nikaamua kuoa? Ni kwa sababu umeishika dini haswa.
Asante mume wangu,
Nakupenda sana.
nakupenda pia. Acha mimi nikakufulia hizo nguo.
Achana na nguo kufua sasa hivi. Wewe nenda kwanza sokoni, utoke sokoni, uandae hapo futari yako mapema na iva iva kidogo ndio unafua mke wangu nguo. Nguo unafuata kama ni usiku mke wangu.
Ah, mume wangu, ndo kwanza saa 6. Vitu vya futari nasubiri muda usogee sogee kidogo ndo nikafuate futari.
Kwa wewe unataka unikute hapa nimezirai chini hapa mke wangu. Nenda basi au mpaka tubadilishe sauti mke wangu. Nenda basi kwanza ukafanye mambo.
Ah, basi baba, ngoja niende.
Baba hataki kufunga, cheki mambo anayotenda, dhambi anazozitenda. Aha, ukimwona utazani ni muungwana, kumbe kanzu imeficha siri bwana, kwa matendo ambayo anafanya. Aha, ya Rabbi wasamee, ikibidi dua tuwaombe. Ya Rabbi wasamee, ikibidi dua tuwaombe. Ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan.
Karibu, jisikie uko nyumbani. Hapa ndo nyumbani na niko mwenyewe, kwa hiyo kuwa huru kabisa.
Asante sana. Nimefurahi sana kupajua nyumbani kwako.
Pia nina furaha kwa kuitikia wito wangu. Nimefurahi sana, najiona pekee kwako.
Haya, hapa unaishi peke yako?
Ya, nipo mwenyewe. Kuwa huru, usiwe na wasiwasi. Nipo mwenyewe nakaa mwenyewe. Kuwa huru kabisa, jisikie uko nyumbani.
Unapopigwa mwezi mtukufu.
Aka, niko mwenyewe kabisa, usiwe na wasiwasi, jisikie uko huru.
Haya, nimekuja kuitika wito wako, nikajiona mimi ni nani nipinge wito wako eh? Eh. Toto.
Haya, umeniandalia nini kingine?
Nimekuandalia vitu vingi sana. Nahitaji tu utayari wako basi.
Kweli nimenasa. Toto wala. Mashallah.
Okay, ngoja nikuandalie kitu jikoni kwanza, alafu nikija tuendelee na mambo mengine.
Sawa.
Kijisikia huko nyumbani.
Na sasa hizi nyumba za kukaribishwa na wanawake hizi. Hey. Mara Hamad mlango unagongwa. Mwezi mtukufu mzee mzima anadhalilika. Lakini potelea mbali. Hapo ni sawa tu na nzi kufia kwenye kidonda.
Ya Rabbi wasamehe ikibidi.
Wow. Jamani. Naona kuna futari ya miogo ya nazi ile ambayo huwa naipenda sana. Alafu mbona mpaka muda wa kufuturu umewadia, baba simuoni? Yuko wapi mzee?
Kwa kweli mimi hata sijui. Maana mchana kipindi natoka sokoni nilimkuta amekaa pale kwenye kiti na alinihimiza sana kuhusu masuala ya futari, niwahi kupika mapema. Sasa sijajua itakuwa kaenda wapi au itakuwa nafuturu msikitini.
Msikitini? Msikitini wapi bwana? Nyie tuendeleeni kufuturu, maana yule ni mtu mzima, sio kazi yetu kumfuatilia. Tuchangamke basi.
Ya Ramadhan, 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 Ya Ramadhan. Uchawi umekisiri, ukiona wafunga kweli, kumbe nyoyo zina siri, ni waongo wao.
Ah, bibie. Bibie.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Karibu.
Ah, asante. Hivi ndizi shilingi ngapi?
Ndizi kuna za 250 na 200 hapo.
Aha. Haya, na kabeji?
Kabeji kama hili 2000, alafu ili hapa buku jelo.
Wewe ndio muuza genge hapa? Haya. Pilipili hizo shilingi ngapi?
Pilipili 100 100 hizo.
Basi sawa, mimi nitatuma mtoto atakuja kuzichukua.
Samahani mzee wangu. Sasa wewe ulikuja kufanya nini gengeni?
Ah, bwana. Genge mimi ni mteja hapa bwana. Kila siku mimi nanunua hapa vitu bwana. Eh? Na shida? Haya bwana. Baadaye.
Karibu tena.
Ya Ramadhan, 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 Ya Ramadhan.
Siku nyingine huwa hata unafunga, unajua kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani, lakini unakula kula tu. Angalia sasa Mungu kakulaani.
Uchawi umekisiri, ukiona wafunga kweli, kumbe nyoyo zina siri, ni waongo wao.
Mama. Mama. Hivi una shida gani wewe? Eh? Unaumwa wewe lakini bado unafunga. Yaani mamangu umenishinda tabia. Alafu nani aliyekuambia kwamba ukifunga utaiona Firdaus? Eh? Kwani kwa hivyo mamangu? Acha kufunga au nataka utufie hapo?
Mama, salamu alaykum.
Na waalaikum salaam mwanangu.
Vipi mamangu, ulikumbuka kumeza dawa leo asubuhi?
Nimemeza asubuhi.
Inshallah Allah atakuponya mamangu.
Inshallah.
Wewe unapata wapi ujasiri wa kumpokea mamako? Ina maana unasahau kwamba yule ni mzazi wako, ndio? Unaona unapopiga stori huko nje na mashoga zako, basi hata pia mama yako unamweza. Kwa maana yake, eh? Halafu nilikwambiaje kuhusu hayo mavazi unayovaa humu ndani? Eh? Hivi wewe kwa nini unakosa stara katika mwezi huu ni wa Ramadhani? Eh? Jamii inayotuzunguka inatuchukuliaje sisi? Mama yako yule hapendi, hata mimi pia sipendi. Alafu nilikwambiaje kuhusu hayo mavazi? Mimi sihitaji.
Umemaliza? Umemaliza? Maana humu ndani mnataka mnitawale tena. Kwanza kuhusu habari za nguo zangu mwenyewe inahusu nini? Aswa wewe inakuhusu nini? Nimevaa mimi, umevaa wewe? Au nataka na wewe uvae? Eh? Na nimesema hivi kama mnitaki humu ndani niambieni, sio lazima nikae humu ndani kwenu.
Wewe unajisikia kweli unachokiongea? Na lao ndio kwenye kichwa chako, eh? Una akili kweli wewe? Mimi ni kaka yako, usinijibishe kama mtoto mwenzio uko nje. Nitakupiga mbao huo. Toka. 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 Bo. Soneka mgongoni. Mama, achana nayo mtoto. Asikuumize kichwa sana mama. Ila tu tumuombeni kwa Mungu ampe nusura, atakumbuka. Sawa mamangu. Basi sawa mama, mimi nipo ndani.
Ya Rabbi wasamee, ikibidi dua tuwaombe. Ya Rabbi wasamee, ikibidi dua tuwaombe.
Wewe.
Ya Ramadhan, ya Ramadhan.
Kwa hiyo na maana mimi hujaniona, si ndio? Mimi ni kisiki hapa. Kweli unashindwa kusalimia?
Wewe unanitaka? Hivi kwa unakuwa msumbufu wewe? Eh? Wewe nani mpaka nikusalimie? Alikwambia salamu lazimisha nani? Oh. Hebu jiheshimu basi.
Ah, kumbe ni wewe Chaudele. Ah, Chaudele.
Wewe kaka, wewe ni chizi, hauna akili. Mimi ni Chaudele? Eh? Wewe chizi?
Ah, wewe si ndo yule mdada Hadija wewe, si ndo wewe nimekukumbuka hapa? Unakumbuka mara mwisho nilikwambiaga kule Nilikuwa nimevaa kanzu fulani nyeupe hivi. Kibagalashia ndo hiki hiki. Ndo mimi hapa wananiitaga Buda au ukipenda niite Sindibadi, Ismaili na majina mengi mengi. Leo naona kidogo umebadilika hapo sasa, at least kidogo unamdanganya danganya Mungu. Kitu kizuri ni kwamba hapo ungepata lile libaibui lile, alafu ungepata na kininja fulani hivi unaonekana macho tu hapo, inakuwa I like there. Sasa unajua huu ni mwezi mtukufu, kwa hiyo natakiwa niongee haraka haraka hapa kama fundi cherehani kala hela ya muuni. Sasa nisikilize kwa makini. Unajua ile siku pale mimi nilijaribu kukwambia vile, lakini ulivyokuwa unatembea unaondoka, kuna kitu fulani kiliniingia, kiroho fulani cha sharukani kilizama kwenye moyo. Kwa hiyo kilivyoingia kwenye moyo nikasikia kodobwe kodobwe kodobwe, Kinataja Hadija Hadija Hadija. Mimi nakwambia ukweli wewe, mimi nakupenda, yaani upo ndani ya sakafu ya moyo wangu, unapiga mbizi yani, mbizi wewe jamani, taniua mimi.
Wewe kaka unajielewa? Ndio nikakuuliza wewe ni chizi? Wewe tu unatongoza mimi. Si umesema Ramadhani, huyo ni Ramadhani. Kumbe wewe chefu eh?
Pole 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 pole.
Nye huyu. Ah.
Si siku moja tu, kwani siku moja inatia nini? Siku moja tu haitii hata ubaya hiyo. Unajua mwenzako anapokuwa amebanwa na jambo unamsaidia. Hata kwenye vitabu inaandikwa mwenzio akiwa na shida sana, wewe unapomwona anaelemewa na mizigo unamtua ile mizigo yake. Hivi tena unapata na swabu zako wewe mwenyewe.
Sasa sikiza nikwambie. Huo upumbavu wako huko sio hapa. Umenielewa? Na kuanzia leo utakaponiona popote fanya kama unijui. Umenisikia? Fanya kama haunijui, hatujuani. Angalia sura mbaya kwa utaki.
Huyu kwani mimi nimemtongoza ni watoto ni wachawi?
Mzee wangu, leo nimekuita hapa, kuna mambo nahitaji tuongee kidogo, maana mimi sielewi kabisa.
Ni mambo gani hayo Juma?
Labda nianze na kukuuliza swali. Hivi wewe mzee wangu una matatizo gani?
Matatizo? Wewe unaona kuna shida gani?
Haiwezekani, wewe ni baba yangu kabisa mzazi, eh? Leo hii nimekuletea mkweo hapa nyumbani, lakini wewe ndo kwanza unaanza kumtamani mkwe wako.
Juma, mimi namtamani mkwe wangu ha?
Baba nisikilize, mimi ninachokisema namaanisha, kwa sababu wewe haiwezekani uanze kumsifia mke wangu mimi ambaye ni mkwe wako, unamwambia oh, una macho mazuri, mara stari uliopika ni mzuri, Juma anafaidi. Ni kitu gani ambacho mimi nafaidi wewe ambacho hujawahi kukifanya? Ana jicho gani zuri mke wangu ambalo wewe hujawahi kuliona toka ujana wako mpaka hapo ulipofikia? Eh? Una matatizo gani mzee wangu?
Juma mwanangu, mimi sidhani kama kumsifia mtu ni dhambi. Sasa kama nimemsifia tu mkwe wangu na macho mazuri, kuna ubaya gani hapo eh? Halafu kwa nini mambo tumeongea mimi na wewe wawili tu haja kueleza wewe eh? Huoni kama huyo mkeo anakuwa na matatizo? Huoni kama anataka kutuchanganisha mimi na wewe? Juma, tumia akili mwanangu. Huyo mkeo atakuwa ni mchonganishi. Kama anaweza kuyazungumza niliyozungumza mimi na yeye wawili tu, kuja kukuambia wewe, atashindaje kwako wewe kuyapeleka nje? Alafu alivyokueleza yeye alitafsiri vipi?
Mimi nilikuwa sina nia mbaya. Nia yangu ni njema kabisa kumsifia mkwe wangu mzuri. Kuna gani Juma? Anapika futari nzuri nzuri, sitakuwa tunafutari hapa bwana. Unafikiri futari anapika yeye sana sana mafuta anapika huyu nani huyu dada yako mwingine? Kwa nini simsifie bwana? Hata marehemu mama yako alikuwa anapika na msifia. Mke wangu anapika chakula kizuri. Mke wangu awe ni mzuri, kwa nini simsifie bwana? Acha hizo.
Hapana, sio hivyo baba. Mimi namfahamu vizuri mke wangu. Nafahamu mke wangu ni mtu mwenye maadili na ni mtu mwadilifu, mwenye stara na busara zake na hekima juu. Hawezi kutuchonganisha mimi na wewe. Na ukiona mpaka mke wangu anafikia hatua ya kuzungumza jambo, basi ujue limemkera. Amekelekwa kabisa. Baba, licha ya mambo unayoyafanya ya kudhalilisha familia, kuniletea vibinti vidogo vidogo hapa, bado hujatosheka. Unataka kuhamia kwa mkwe wako.
Juma, nisikilize. Hapa ni kwangu mimi. Kwa siwezi kupangua masharti ya mtu yoyote. Sio leo. Sitaki kelele kelele kwa nyumba yangu. Sizuiliwi mimi kufanya chochote kwa nyumba yangu.
Sasa naomba unisikilize vizuri baba. Mimi nishakuvumilia sana juu ya hayo maovu yako na sitokubali tena kuendelea kudharaulika. Kama unajivunia hapa ni nyumbani kwako, hata mimi huko nilikotoka nina mji wangu na nilikuwa naishi vizuri na mke wangu. Sasa sitokubali kuendelea kufedheheka. Nitaondoka hata kabla hii Ramadhani haijaisha.
Mbavu sana watoto. Nasumbua sumbua wenyewe. Mwanamke gani huyu? Mwanamke gani? Wewe vipi bwana wewe? Mimi nimecheza mpaka na Waarabu. Nda zako.
Ya Ramadhan, Ya Ramadhan, Ya Ramadhan, Ya Ramadhan, Ya Ramadhan, Ya
Ndugu yangu, leo vipi? Umefunga?
Hey, saumu ya leo ni kali.
Wewe mkali wapi wewe? Mimi sasa hivi hata sikuamini. Yaani sina imani na wewe tu, kusema ukweli. Maana kitendo ulichonifanyia siku ile pale, ani sijategemea ndugu yangu. Wewe kweli wa kuvuta sigara mchana, jua kali, saa 7. Isitoshe una kanzu. Ah, buda. Hebu sikiliza ndugu yangu. Siku 30 si nyingi, ni ndogo sana. Inabidi tuwe karibu na Muumba wetu, lakini sio wewe hivyo unavyofanya. Wewe nafikiri hata nyumbani kwako unaaga unafunga, lakini ukija tu huko barabarani baba unakula. Shida iko wapi?
Hey, kaka, kumbe watu wakifunga wanapata tabu kiasi hiki.
Yaani wewe hata sikuamini. Kwa hiyo utakosema leo umefunga.
Nimefunga. Huwa nafungaga. Nimekumbuka kitu ndugu yangu. Bwana, leo wakati wa kupita pita zangu, samani kwanza, hivi kumtongoza mtu mwezi wa Ramadhani ni dhambi? Sasa leo nimekutana na kibinti fulani kidogodogo hivi. Unakumbukaga pale tunapokaaga pale bondeni pale kwenye hiki kimsingi hiki tunakaaga pale, sumu ikiwa imetukaba sana, kuna kaupepo fulani kakutufariji, unapakumbuka pale? Ndio nilikuwa hapo hapo kaka, mimi kaa zangu nachezea simu Kapita kupita, nikamsimamisha, nikamwambia mbona usalimii? Kaja pale hivi na hivi, nikaanza kutema swaga zangu pale, kamtongoza yule mtoto. Sasa yule mtoto wakati namtongoza kaka, naona kama ananielewa Kama na nini? Unajua mimi brother, si unanijua zile swaga zangu zile za kumwambia mtu umeingia ndani ya moyo, unaogelea ndani ya moyo wangu. Nikazitandika hizo. Naona mtoto ana smile. Nikasema hapa muda si mrefu naopoa goma hili. Kwa hiyo hapa kaka, kitu kikubwa ambacho kipo, mimi nataka niongeze mke wa pili.
Umeona wewe akili zako unazijua mwenyewe, alafu ubadiliki. Yaani wewe nimetoka sasa hivi kukwambia neno la Mungu, lakini wewe ushanitoa kwenye hiyo mada, umeleta kwenye mada nyingine kabisa. Aya, wewe si umeoa wewe eh? Na kuoa mke ni wa pili, una uwezo wewe eh? Ama kile kigenge chako kinakufanya wewe sasa hivi uone basi kila kitu unaweza kuongeza mke wa pili, utaweza kuongeza mke wa tatu na wa nne. Buda, kile kigenge chako kisikuendeshe hivyo. Sawa buda? Aya, wachane nayo. Aya, ako kamwana kana kawapi?
Hapo chacha. Basi napajua. Mimi napajua. Sisi tunakutana barabarani tu kama magari. Mara kwanza kukutana naye pale juu pale, anapindo pale. Mimi kwa sipajui. Yaani yule mwanamke mimi nakutana naye barabarani. Yaani kama magari. Tunakutana barabarani na vijana. Yaani nikikaa sehemu hivi mara ghafla naweza yaani kama Mungu ananiletea yani. Unajua mimi hicho kitu nimekiona kwa sababu siwezi kukutana naye mara mbili. Nikihisi kabisa huyu Mungu ananiletea, kama ananiletea huyu awe mke wa pili. Umeona? Sio na mke wangu ule bonge hilo. Umeona? Sasa nikichukua kale kadogo dogo, nakuwa nimemix pale bonge na kadogo dogo. Unaona kaka?
Ha? Kama unakuja kama unaondoka. Lakini siwezi nikakupa ushauri mzuri hapo. Achana na hayo mambo ndugu yangu. Achana.
Alafu kaka samani, hivi leo ni chungu cha ngapi vile?
Ah, hujui. Sasa umeniambia unafunga wewe, umestarabika, mtoto mzuri sasa hivi. Haya baba, leo ni chungu cha 29.
Mimi siku haziendi hivi jamani.
Baba, mbona umekataa chai?
Ah, michai ya nini mkwe? Chai ni chafu ya tumbo. Wewe futari shata shata hili. Mko unajua kupika wewe. Angu Juma. Una faidi. Nimekumbuka Juma. Hivi kwa nini Juma? Ila tukimaliza kufuturu hapo lazima uende mkeo mkajifungie ndani. Kuna nini?
Hivyo mzee, unajisikiliza unachoongea? Alafu kwa nini unashindwa kujiheshimu wewe? Yaani uko na wanao hapo mnabwata bwata tu, unajichekesha chekesha. Wewe mpatwa na nini?
Juma, kuna baya gani nafanya? Namsifia mko wangu, kuna shida gani? Eh? Juma vipi? Mbona mtu zote vibaya? Eh? Bro?
Yaani unajua kila siku hapa huwa tunafuturu wenyewe, amani inakuwepo na tunaheshimu chakula. Lakini leo hii wewe umehudhuria tu hapa katika kufuturu. Angalia maneno yako unayozungumza. Kelele mwanzo mwisho, chakula hata kishuki vizuri. Unasifia sifia, unasifia nini? Alafu kwa nini unang'ang'ana na hiyo pointi yako mwanangu Juma, unafaidi? Nafaidi nini wewe mzee? Unauliza kujifungia ndani. Wewe unauliza
Juma bwana, kwani kuna mtoto hapa? Unafuturu afu unafuturu tena. Sasa maisha haya. Juma huyu.
Unachofanya la maana sana. Kuna nini? Jana kuhusu sule. Hebu tu huko. Vipi? Mkwe kula, achana huyu. Kula kula mkwe. Mkwe. Kula mama, kula. Hmm?
Wengine hovyo kabisa.
Nini bwana wewe? Oh, vipi huyu? Anasosa. Anasafutari. Mkwe. Huyo mvumilie tu. Ndo alivyo, ndo tabia zake za kususa susa. Asija kasusa na vile vingine. Lakini mwanangu namjua hawezi kususa vile. Mjinga huyo. Hawezi kususa.
Baba hataki kufunga.
Wake butakeile na chindi chalala kichapa magara ndachiruba. Leo nitafanyia kazi jambo lako na nitakupatia dawa.
Asante sana mkuu wangu.
Hiyo dawa kaweke chini ya mto anaolalia mume wako, na akilala atalala moja kwa moja mpaka sisi tutakapomaliza kazi zetu. Umenielewa?
Sijakuelewa mkuu wangu. Atalala moja kwa moja kufa au?
Hiyo dawa itafanya kazi kwa muda wake. Tutakapomaliza sisi kazi zetu na mume wako atazinduka. Umenielewa?
Mkuu, kumbe uchawi una faida kiasi hichi. Oh, mimi nilijua una faida ya kuroga tu, kumbe unaweza ukafanya jambo na likaa kwa wakati. Asante sana mkuu wangu, maana umenitisha hapo katikati. Sasa moja kwa moja.
Ombazigwe muliro muliro kwake muliro. Tunaweza tukaondoka.
Karibuni wanangu.
Asante mama.
Za huko?
Salama tu, sijui za hapa.
Alhamdulillah, tunaendelea vizuri, Mungu mwema.
Shemeji, bora mmekuja leo nyumbani. Naweza nikasema hakuna usalama. Maana yake mnapomwona mama hapa ni mgonjwa. Mama jana wakati anaenda kuchuma mchechai akaanguka. Kwa unapomwona hapa mama ameumia sehemu ya mbavu. Hayuko sawa.
Unajua shemeji, umenikosea sana. Tena umenikosea haswa, kwa sababu haiwezekani mama anapatwa na matatizo unashindwa kupiga hata simu. Na vipi kama tusingekuja hapa tungeweza vipi kuzifahamu hizo taarifa? Au ulikuwa unatutengenezea mazingira gani?
Shemeji, ndio maana nikasema kwamba kama Mungu amewaleta hapa nyumbani, ndio maana nimekupa hiyo taarifa kwamba nyumbani hapa si kwema, mama anaumwa. Lakini nilipanga nitoe taarifa, lakini nafikiri tu ni mambo tu yameingiliana hapa na pale, kwa mama nilimpeleka hospitali pia, kwa hiyo nafikiri pia nimejisahau.
Sawa, lakini mimi sijapenda kabisa shemeji, yaani sijapenda kabisa, na naomba ili swala lisije likajirudia tena. Pindi panapotokea na tatizo la aina yoyote ile, tafadhali naomba tujulishe mapema sana. Huyu ni mama yetu. Hmm? Vipi mama, unaendeleaje kwa sasa?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Shemeji yako kapambana, amepata dawa, naamini itakuwa sawa.
Pole sana mamangu. Na vipi huyo Kisebengo anakusaidia kazi au?
Na tuanzie na huyo huyo Kisebengo hapo. Huyo Kisebengo ambaye unamtaja hapa leo ameniuzi sana. Yaani anamfokea mamake kama mtoto mdogo. Kweli? Hivi wewe hujakaa na mdogo wako kuongea naye, kumwelekeza kile kitu ambacho anachokifanya akipendezi jamii inayotuzunguka hata sisi.
Sawa kaka, nimekuelewa. Lakini mama yake tu anamdharau. Sasa mimi ni nani akanisikia? Ila kilichobaki inabidi tumuombee tu dua ndugu yetu. Tena tumuombee sana, maana anapotea.
Ona sasa leo anamfokea mamake kama mtoto mdogo. Hivi ina maana gani? Dada, hebu kaa uongee naye na umuelekeze yule ni mtoto wa kike ni mwenzio. Maana mimi leo nimeongea naye kidogo tu kanijia juu. Oh, kama unataka nguo zangu si uvae sijui nini. Mimi sijapenda dada. Na kuomba ukae uongee na mdogo wako. Tabia anayofanya na anayoendana nayo sio. Yaani inakuwa ni mtoto ambaye yule aliozaliwa kama hajaaziniwa.
Nimekuelewa kaka, nitalifanyia kazi.
Aise, pole sana shemeji yangu kwa changamoto unazopitia. Kujua kama Hadija angeweza kuidhalilisha familia kiasi hiki. Lakini kwa sababu Hadija hataki kukaa na mama, amekuwa ni mzururaji huko mitaani, basi mimi nilikuwa naomba kwa shemeji, mimi nadhani nimwache mke wangu ili aweze kumhudumia mama kwa kipindi hiki ambacho afya yake haijatengamaa, mpaka pale atapokaa sawa, basi mimi nitakuja kumchukua mke wangu. Au unasemaje kwa shemeji?
Shemeji, ni jambo zuri umelisema hilo, lakini haifai. Kwa sababu gani? Huyu ni mkeo, lazima akupikie futari, akuandalie daku. Umeona eh? Na kuhusu mama usijali, ndio maana mimi muda wote mnaona niko na mama. Mimi nitakuwa naye. Wewe inabidi tu uende na mkeo nyumbani, mambo mengine yataendelea.
Basi sisi sio wakaaji sana, kwa sababu mazingira pale nyumbani hatujayaacha vizuri. Ningeomba tuwaache. Na mama, mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi ili afya yako itengamae mapema, ili uendelee na majukumu yako ya kila siku na uendelee kuilinda familia.
Allahumma amina mwanangu.
Ya Ramadhan, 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 Ya Ramadhan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shikamoo.
Marhaba.
Habari.
Ukimwona utazani ni muungwana, kumbe kanzu imeficha siri bwana, kwa matendo ambayo anafanya. Aha, ya Rabbi wasamee, ikibidi dua tuwaombe. Ya Rabbi wasamee, ikibidi dua tuwaombe.
Bibi, samahani kidogo.
Bila samahani.
Naweza nikapata muda kidogo, hata dakika 5 tu nizungumze na wewe.
Sawa, haina shida.
Unaweza kukaribia tu kwenye begi.
Ya Rabbi wasamee, ikibidi dua tuwaombe.
Habari za nyumbani?
Salama.
Unajua sio mara ya kwanza mimi kukuona wewe.
Ni kweli.
Mara ya kwanza nilikuona Kitunda. Na mara ya pili kuja nikakuona hapo katikati.
Na hii mara ya tatu tunaonana.
Ni kweli.
Mimi naitwa Shehe Kikoti.
Jina sio geni sana masikioni mwangu.
Watu mtaani wananijua jua. Wewe umeolewa?
Hapana, sijabahatika kuolewa bado. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Unajua mara ya kwanza kukuona moyo wangu ulidunda pap. Nikasema nini tena? Sasa na mara ya pili tena katikati pale nikamuuliza Mungu, hii nini? Nikasema lakini Mungu bwana, Mungu fundi, anakuwa na makusudio yake mwenyewe. Sasa na bahati nzuri nimekuona leo hapa. Nikasema hapana, huyu leo simwache. Nimueleze tu ile hazima ya moyo wangu. Mimi bwana nina watoto wawili, wa kwanza wa kiume na wa pili wa kike.
Ndio.
Na kwa bahati mbaya bwana, mimi mke wangu alifariki.
Pole sana.
Ni muda sasa, ni miaka imeenda.
Ndio.
Sasa unajua sisi umri unaenda huo.
Naelewa.
Nikaona sio vema kuendelea kukaa peke yangu, nitafute mwenzangu, yaani nikuoe.
Ni jambo la heri. Ni jambo la heri sana. Lakini kama ungenipa muda kidogo, ungenipa muda kwa sababu mimi naishi na wazee wangu bado mpaka sasa hivi. Sijajitegemea. Ningeenda nikawaelezea, labda ungenivumilia kidogo tuseme.
Sawa, lakini hapo kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni wewe mwenyewe kuridhia, na jambo la pili ni wewe kwenda kuwaeleza wazazi.
Mimi nimeridhia kwa kweli.
Basi sawa. Sawa. Samahani lakini kwa kupoteza muda wako.
Haina shida.
Sasa tutakutana vipi tena?
Kukutana, nikupe namba zangu za simu.
Andikia hapo.
Hizi hapa.
Sasa nikiweka vocha na kupigia leo leo.
Basi ngoja nikuache maana naenda kupika kuandaa futari.
Aya, asante sana.
Ya Rabbi wasamee, ikibidi dua tuwaombee.
SHEKANZU sasa naenda kuoa. Na namba amenipa leo leo nampigia. Kuna deki hapa Juma nimeshamkomesha. Kimdomo fyu.
Ya Rabbi wasamee, ikibidi dua tuwaombee. Ya Ramadhan, Ya Ramadhan, Ya Ramadhan, Ya
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Wewe
Fahamu huyo?
Hapana, ila nahisi tu nimemfananisha.
Oh, umemfananisha sio? Haya, umemfananisha na nani?
Okay, anyway, tunaweza tu tukaenda mume wangu.
Uchawi umekisiri, ukiona wafunga kweli, kumbe nyoyo zina siri, ni waongo wao.
Mkuu, huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Kuna shida gani?
Ile dawa ulionipa naona inanitia ugumu sana.
Katondawe, hivi wewe una akili kweli? Kila kitu wewe kinakushinda. Sasa uone kwamba sisi utatuletea madhara. Hebu jaribu kuifanya hilo zoezi haraka. Unanielewa?
Ni sawa mkuu, ila nimeshindwa kwa sababu kila nikitaka kumwekea mume wangu anastuka. Huoni hilo litakuwa ni tatizo kwa upande wangu?
Nisikilize kwa makini. Kajaribu tena. Maana ukikosea au ukishindwa kulifanya hilo zoezi utatufelisha. Umenielewa?
Nitajaribu kufanya hivyo.
Ninataka ufanye.
Sawa mkuu, nitafanya hivyo.
Sawa.
Mwamu, samahani kwa kukuita mahali hapa na usinifikirie vibaya, labda kwa nini nimekuita hapa na sijaja nyumbani. Lengo la kukuita hapa sababu kuna mambo ya kiume kidogo nahitaji tuzungumze, na sio jambo kubwa sana wala sio jambo geni, ni kuhusu Hadija. Hivi shemeji, Hadija nikimtazama ni binti mdogo sana, lakini najiuliza kuna kitu gani ambacho anakushinda wewe Hadija kumnyoosha katika mstari arudi kwenye maadili ya Kiislamu, na sio vile nilivyosikia juzi kwamba kiasi gani anaidhalilisha familia.
Ah, bwana Mwamu, Hadija hajashindikana. Hapana. Lakini kuna vitu viwili ambavyo najua nikivichanganya tu mimi nitachanganyikiwa. Kama unavyojua mamako mkwe ni mgonjwa, alafu Hadija anasumbua sana. Umeona hivyo vitu kwamba nikivichanganya mimi nitachanganyikiwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimeona nimuuguze tu kwanza mama. Hadija niachane naye kwanza. Nikishamalizana na mama, Hadija ndo nitaanza naye. Na nikianza naye Hadija, lazima tu atanyooka Mungu. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Mimi nikupongeze sana Mwamu kwa kutumia hekima na busara kulitatua hili jambo, kwa sababu ukichanganya maji na mafuta lazima kuna kimoja kitajitenga pembeni. Kwa hiyo mimi nikupongeze kwa hilo, na nilikuwa sijui kitu gani ambacho unafikiria. Mimi kwa sasa niungane na wewe shemeji, na kilichobakia ni kumwombea dua mama ili aweze kurejea katika afya yake ya kawaida. Ila nina ombi moja Mwamu, utapofika nyumbani naomba unifikishie salamu zangu kwa mama.
Hapana, mama yako mkwe asijue, sio vizuri.
Ya Ramadhan, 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 ya Ramadhan.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho mwanangu unafeli sana. Yaani katika huu mtaa kwa mwanangu mieisho sana. Alafu muda mrefu anakutazama. Hakuna kitu ambacho kimenikwaza mimi kama kutukataa sisi wanao hapa maskani. Yaani umetuona si kitu. Alafu leo from nowhere yaani unakuja tu.
Sijakataa familia yangu. Unajua tunapoishi maisha ubachela mtaani, tunaishi vijana. Tunapoona watu wenye ndoa zao wanafurahi, wanacheka, tunapenda sana hayo maisha. Lakini tukishaingia kwenye hayo maisha, Ndio tunagundua kuna changamoto nyingi sana. Mimi kwa siwezi kupita siku sijaja kijiweni wala sija kutafuta blaza. Lakini kulingana na familia ndoa ni watu wa dini sana. Kwa kuna vitu najikuta kwamba vinanibana, nashindwa kufanya vitu vyangu vya zamani. Kwa hiyo naomba unisamehe kama nitakuwa nimekukwaza sana kwa hilo.
Acha mambo ya kitoto mwanangu, sawa eh? Ushatukataa mwanao kitambo sana. Lakini sisi tunaona fresh tu, yani unatuchukulia maisha sana. Okay, poa, nielekeze.
Mimi nimekuja hapa na shida moja hivi ambayo imenileta kwako. Na shida hiyo ni mimi kwamba wewe unaweza kunisaidia au kuitatua au kuweza kunishauri.
Msaada gani?
Kuna kijana hivi mweupe mweupe hivi ana rangi kama shombe shombe, sio shombe shombe fulani. Upande wa rangi hapo siwezi kuelezea, lakini mweupe mweupe hivi. Anapenda kupenda kibagasha kama mtu wa dini sana hivi. Ana uchebe chebe fulani hivi wa kuibia kama wapaka. Sijui unaweza kumfahamu.
Yeah. Si mweupe hivi. Ana uchebe fulani hivi.
Yeah, ana uchebe fulani hivi wa kuibia ibia.
Anaitwa Juma, mtoto mzee Kikoti.
Mzee Kikoti ana mtoto anaitwa Juma.
Kwa mwanangu hapo sijaeleweka, au sio?
Hapana brother, umeeleweka. Na ndio maana nimekufuata wewe kwa sababu unajua vitu vingi unavifahamu. Siwezi kukucrash kwa maneno yako hata siku moja. Na kitu kinifanya mpaka nimekuuliza hivyo kwa sababu Mzee Kikoti na mimi namfahamu. Toka nimefika hapa mimi namfahamu vizuri Mzee Kikoti mtaani. Sije kusikia kama na mtoto na namuonaga peke yake pale kwake. Sasa unavyoniambia kwamba ana mtoto ndio hapo kama nimepata ufahamu fulani hivi.
Sasa tuachane naye, ana shida gani?
Wakati naelekea mjini nilikuwa mimi na mke wangu. Tukapishana na jamaa njiani. Lakini ile hali ya kupishana tu tukasalimiana pale. Kuna kitu ambacho kiliendelea cha sitofahamu ambacho kilinifanya nikabaki na shangaa sana. Maana mke wangu na yule jamaa wakawa kama kuna kitu hivi kama kina make sense fulani hivi katikati yao. Yaani wakabaki wanatazamana kama picha ya kihindi vile. Mpaka nikamshtua, wewe vipi? Lakini kwa mtu mwenye akili zake timamu lazima ahisi hapa kuna kitu. Na ndio maana nimekufuata wewe.
Sawa, unajua ni Sule? Huyu mambo mimi nampata sana. Na kama nilivyokuelekeza, huyo mtoto wa mzee Kikoti. Mzee fulani hivi, muni muni yani. Yaani hata ukimtazama mambo yake astahili kabisa, yani aendani kabisa na umri wake. Yaani mambo ambayo tunapaswa kufanya sisi vijana ndio yule mzee anayafanya. Lakini sio kesi. Yule mwamba sijui hata nikuelezeje. Lakini cha msingi mimi hapa nikushauri kitu kimoja. Unajua haya ni maisha. Sawa eh? Inawezekana labda mimi namfahamu kama nilivyokuelekeza. Lakini sijajua mpaka sasa unawaza nini. Ila tu ninachokuomba, kuwa mpole. Kumfuatilia mtu na kuanza kumuulizia kwa watu sio jambo zima sana. Sisi tunaelewana?
Nipende kusema tu brother, nashukuru kwa ushauri wako. Na nikupromise kwamba nitautendea kazi. Na ndio maana nikaamua kukufuata wewe.
Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan.
Juma, natumaini utakuwa umefikiria vya kutosha zaidi. Hivyo nategemea jibu zuri kutoka kwako.
Swaumu, hata nikafikiria mara 100 bado siwezi nikakupatia jibu ambalo utalizika nalo.
Juma, tambua mimi bado nakupenda na nitakupenda siku zote. Nitakupenda leo, nitakupenda kesho, nitakupenda daima. Siwezi kuchoka Juma.
Swaumu, kwa sasa wewe umeolewa, ya kupaswa uimarishe sana ndoa yako. Hebu tazama, ni wanawake wangapi wako mitaani wanatafuta ndoa, wengine wanakesha mpaka kwa waganga, lakini hawajapata mume. Wewe umepata mume, amekuheshimisha, amekupa thamani, amekuweka ndani. Inapaswa umuheshimu na sio kuhangaika na mimi.
Hivi unahisi ni rahisi? Hebu jaribu basi kuvaa viatu vyangu Juma. Mbona unanitesa?
Lakini kufanya hayo yote ni sawasawa tu na kupoteza muda wako. Mimi nipo hapa kwa kipindi cha muda mfupi tu wa huu mwezi mtukufu.
Hey. Juma. Ah! Sina swali wewe. Hey. Jamani. Hey. Ama kweli mtoto wa nyoka ni nyoka. Nimeamini. Haya baba, endelea.
Samahani sana baba, labda utakuwa umenielewa vibaya. Mimi hapa hakuna baya lolote ninalolifanya na huyu binti. Nilikuwa namuelekeza tu masuala ya dini.
Masuala ya dini sio? Haya baba, endelea kumwelesha. Mwelimishe baba. Mimi naenda.
Ah, baba.
Tutaonana nyumbani.
Baba, we mzee. Subiri basi nikuelekeze ilivyokuwa.
Tutakutana huku. Naenda kumwambia huku.
Swaumu, samahani. Naomba nimwahi mzee nimuelekeze, maana akili zake unazijua mimi. Ataenda kuharibu kila kitu.
Lakini Juma,
Hakuna cha lakini Swaumu, tutaonana wakati mwingine.
Ukimwona utazani ni muungwana, kumbe kanzu imeficha siri bwana.